Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kanijalia salama nimefika katika eneo letu la Kidete ambapo daraja letu la njia ya reli limechukuliwa ama limesombwa na maji. Niseme tu kwamba kwanza ni watoe wasiwasi watumiaji wa reli hii. Ni imani yangu kwamba wananchi wa Kidete wanawamisi sana abiria kwa sababu hawa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo abiria wasipopita katika eneo hili basi mambo yao hayawi vizuri kwenye mifuko. Nitoe wasiwasi kabisa kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tayari imeshatuma timu kutoka TRC kwa maana shirika la reli, wako hapa wanafanya tathmini, na baada ya tathmini ambayo itafanyika juu ya ujengwaji wa daraja hili mambo yote yatakaa sawa. Ni muda mfupi tu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa Kidete na maeneo yote ambao ni watumiaji wa reli hii. Tayari wenzetu wa TRC wako kazini wanafanya utafiti kujua kwamba ni gharama kiasi gani ambazo itafaa.
Kwa majina yangu naitwa Mhandisi Nelson Ntejo, ni kaimu mkurugenzi wa miundombinu ya reli Tanzania TRC. Tuko hapa Kidete, stesheni ya Kidete, kuna daraja kilomita 523, 325 kwa 3 limezolewa na maji kwa kutokana na mvua kubwa zilizonyesha huko, zikaongeza maji kwenye mto Lumuna. Sasa daraja hilo limesombwa na maji lenye urefu wa mita 36 la chuma lenye kingo za zege na limezolewa usiku wa kuamkia leo tarehe 24 Februari hii. Baada ya kuzolewa tumekuja kufanya tathmini. So far tumeshapata ukubwa wa kazi tunayotakiwa kufanya, tumeshapata mitambo inayohitajika kwa ajili ya kurudishia na source ya materials zingine kama borders na nini tunazo, na approach tuliyokuja nayo ni temporary, kwa maana kwamba ni njia ya tunajenga mchepusho wa muda, lakini ambao utakuja kudumu angalau kwa mwaka moja na nusu miwili, ili kusapoti ujenzi wa permanent utakapokuwa unaendelea, ili kazi zetu za uendeshaji wa treni zisisimame. Ni hayo tu.
Naitwa Juliet Ismaili Muhumba, mzaliwa hapa hapa Kidete. Daraja hili kuvunjika limetupa yani athari kubwa, kwa sababu mimi nyumba yangu iko kule chini. Hapa ninavyokuambia tuliokuwa songa mbele wote hatulali, ngema zinavyokata. Huyo mwenzetu Zena Madaga kisha ondoka. Kwa hiyo tunaomba kama nyinyi serikali mtuangalie kijiji hichi kwa kina. Kwanza hapa tuko kisiwani, daraja la Kwalota limeshaondoka na maji haya haya. Hapa hata mtu mzazi hapa ashindikane sasa hivi hapa lazima afe. Tunaomba serikalini, sisi wananchi wa Kidete ni maskini, alafu hakuna mwananchi wa Kidete aseme ana hela. Hela zetu zinatoka kwenye abiria. Usiku saa 8 mimi nauza vitunguu ili napata riziki, nafanyaje? Nakula. Leo hii abiria isipopita wiki moja tutafanya.